Asante sana. Mheshimiwa Dr. Pius Stephen Chaya atafuatiwa na Mheshimiwa Neema William Gaya. Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nachukua nafasi hii kukushukuru sana kwa kunipa hii nafasi ya kuchangia leo kwenye Wizara ya Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji. Lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Mheshimiwa Waziri hapa amesema, lakini na sisi kule Manyoni tunasema miradi mingi sana tumepata sisi jimbo la Manyoni Mashariki ya mabilioni ya fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Manyoni Mashariki kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa heshima ambayo ametupatia na ameiweka katika jimbo la Manyoni Mashariki. Mheshimiwa Rais, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Profesa Kitila kwanza kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Natambua amepewa wizara hii ikiwa changa, lakini tunaona anaweka mifumo na inaenda vizuri. Lakini nimshukuru sana msajili wa hazina ndugu yangu Mchechu kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, lakini mkurugenzi wa EPZA, mkurugenzi wa kituo cha uwekezaji kwa kazi kubwa ambazo wanazifanya. Mheshimiwa Spika, sisi tumekuwa tuna interact na hawa wakurugenzi, lakini tuna interact na ofisi ya msajili wa hazina, lakini tuna interact vile vile na ofisi ya waziri. Tunaona kuna mambo mazuri ambayo yatatokea hapo mbeleni, hususan katika uandaaji wa dira hii ya taifa. Mheshimiwa Spika, na mambo mawili ningependa kuchangia leo. Eneo la kwanza nitachangia kuhusu uwekezaji wa mitaji ya umma, lakini kama muda utaniruhusu nitachangia kuhusu fursa za uwekezaji pale Manyoni. Mheshimiwa Spika, tunatambua kwamba serikali imewekeza zaidi ya trilioni 76 katika mitaji katika mashirika mbalimbali. Zaidi ya trilioni 76 zimewekezwa na serikali. Maana yake ni nini Mheshimiwa Spika? Kama tutasimamia vizuri huu uwekezaji wa trilioni 76 ambao umewekezwa na mashirika yetu mbalimbali, kwa maana nyingine ni kwamba return on investment, tija, faida ya huu uwekezaji unaweza kuonekana. Hatuwezi kulalamika kwamba tumeshindwa kujenga labda zahanati, hatuwezi kulalamika tumeshindwa kukamilisha maboma, hatuwezi kulalamika tumeshindwa kutengeneza barabara. Kwa hiyo maana ya kuanzisha hii ofisi ya mipango, wizara ya mipango na uwekezaji, maana yake ni kwamba tunataka sasa ije isaidie katika kuhakikisha kwamba huu uwekezaji ambao serikali inafanya, lakini vile vile kusimamia uwekezaji katika sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, hivi karibuni wote ni mashahidi, tulitakiwa kuleta mswada ambao unahusu sheria ya usimamizi wa mashirika ya umma. Mheshimiwa Spika, mimi ni muumini wa hii reform, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais amekuja na zile 4 R's. Katika zile 4 R's, mojawapo ya R ni reform, na mojawapo ya eneo ambalo Mheshimiwa Spika tunahitaji kulifanyia kazi ni reform, mabadiliko katika mashirika ya umma. Mheshimiwa Spika, nimetangulia kusema serikali imewekeza zaidi ya trilioni 76, lakini ofisi ambayo inasimamia uwekezaji ni ofisi ya msajili wa hazina. Ofisi ya msajili wa hazina ukiangalia ni ofisi ya siku nyingi sana. Kimsingi naweza nikasema imepitwa na wakati. Kuna mambo mengi sana ambayo yanahitaji kuyaboresha katika ofisi ya msajili wa hazina ili awe na meno, lakini aweze kusimamia vizuri huu uwekezaji mkubwa. Inawezekana tunapotosha. Huko zamani uwekezaji ulikuwa hujafika trilioni 76, lakini sasa hivi tunaongelea huge amount of investment, trilioni 76 ambayo serikali imewekeza, na tunahitaji jicho la karibu, tunahitaji mifumo mizuri, tunahitaji kuwa na mifumo ambayo itahakikisha kwamba huu uwekezaji sasa unakuwa na tija. Mheshimiwa Spika, nini kifanyike? Bado naendelea kushauri serikali ikamilishe ule utaratibu wa kuleta sheria ya mabadiliko ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Bado naweka msisitizo, tunahitaji mabadiliko ya sheria ya uwekezaji katika mitaji ya umma. Nakumbuka Profesa Kitila ulianza huu mchakato wa kuleta ile sheria, na ile sheria itatupa mambo mawili Mheshimiwa Spika. Eneo la kwanza, tunahitaji kubadilisha ofisi ya msajili wa hazina. Ofisi ya msajili wa hazina imepitwa na wakati. Tunahitaji kuja na taasisi kubwa, mamlaka, Public Investment Authority, ambayo kwa kweli itaweza kusimamia haya mashirika mengine ili huo uwekezaji wa trilioni 76 uwe na tija. Mheshimiwa Spika, hizo ni hela za wananchi. Tuna uhakika gani hizo hela zinasimamiwa vizuri? Tunahitaji kuwa na mamlaka ambayo itakuwa na meno, ambayo itakuwa na nguvu ya kuhakikisha kwamba sasa uwekezaji ule ambao tumeuweka kule, Mheshimiwa Rais ameuweka, unaleta tija na hizo fedha zirudi serikalini, Zikasaidie kwenye swala la bajeti ya serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, na mimi naendelea kusisitiza na kukumbusha Profesa, najua hili huwezi kushindwa, tuletee mswada wa sheria ya uwekezaji wa mitaji ya umma tupitishe, ili tuhakikishe kwamba tunaenda kusimamia fedha za wananchi ili tija iweze kuonekana. Tumewekeza kwenye maeneo mengi sana. Nyinyi ni mashahidi wa Bunge, lakini Watanzania ni mashahidi. Tunahitaji kumsaidia Mheshimiwa Rais ili kuhakikisha kwamba zile fedha na yale mashirika yaliyowekeza yanakuwa na tija. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa Spika, tuna taasisi nyingi zinatamani kuwekeza lakini hazina mitaji. Kuna fursa nyingi za uwekezaji na kuna taasisi nyingi zina maeneo potential ya uwekezaji lakini hawana mitaji. Sasa kwenye ile sheria, eneo mojawapo ambalo nashauri liwekwe ni kuanzisha mfuko wa uwekezaji. Tunapokuwa na ule mfuko wa uwekezaji, itakuwa ni sehemu ya kutafuta fedha, tunaweka kwenye ule mfuko, then zile taasisi ambazo hazina uwezo wa kuraise fedha zitaenda kwenye ule mfuko, zitapewa kwa mfumo wa revolving fund. Hata kama kutakuwa na interest ndogo, lakini at least wawe na uhakika wa kuwekeza. Mheshimiwa Spika, naomba nisisitize hili. Hili ni eneo muhimu kwa sababu lazima tuzijengee uwezo taasisi zetu ziweze kuwekeza, lakini bado narudia kusisitiza tunahitaji uwekezaji wenye tija, return on investment ambayo itakuwa na tija ili iweze kusaidia nchi yetu. Mheshimiwa Spika, eneo la pili ni fursa za uwekezaji Manyoni. Manyoni tuna fursa nyingi za uwekezaji na nimetangulia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kule kwetu Manyoni. Lakini sisi kwa Manyoni tuna maeneo mengi ya uwekezaji. Hawa ndugu zangu wa EPZA wana eneo la zaidi ya ekari 2600 ambalo walilikamata tangu 2013. Hili eneo ni potential kwa uwekezaji. Niwakumbushe watu wa EPZA, hili eneo mnalo, ingawa fidia mlikuwa hamjafanya, hamjatoa. Ningeomba haya ni maeneo potential, tafuteni wawekezaji waje wawekeze. Lakini halmashauri imetenga eneo la zaidi ya ekari 250 kwa ajili ya viwanda mbalimbali, viwanda vya korosho, lakini kule sisi tunafuga sana mifugo, maziwa, kujenga viwanda vya maziwa na kadhalika. Haya ni maeneo ambayo Profesa Kitila unahitaji kuvutia wawekezaji. Lakini katika kata ya Majili, Mheshimiwa Spika, tuna ekari zaidi ya 100 kwa ajili ya kuwekeza viwanda vya chumvi. Nimeuliza sana swali hili bungeni, naibu waziri wa viwanda na biashara anafahamu, na bahati nzuri walishawahi kufika. Kuna potential kubwa sana ya uwekezaji kwenye swala la viwanda vya chumvi kule Manyoni, hasa hasa katika vijiji vya Kinangali na Mpandagani na Majili. Mheshimiwa Waziri, najua hili huwezi kushindwa. Nikuombe sasa, tafuta wawekezaji walete Manyoni, maeneo yapo, sisi tutatoa maeneo wawekeze. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na kushukuru sana, asante sana.